Mawindo yetu tangia batate mbele kwa sie kuua nyama ilitupasa tufanye nini? Kuchimba shimo, ndio kufinika, kutia miti na kufinika udongo na mayani pale juu, nyama anakuya anatumbukia mule. Na wakati mwenye shimo anakuya kumkuta kule ni kumuua na mikuki na kuanza sasa kumchunachuna na kumkula. Tena tulikuwa tunaua nyama na makila yetu ya nyama na umbwa, kuwafunga kengele, kuteka makila, mwenye umbwa anaingia kule, nyama inakuya inafukuzana na umbwa na inaanguka kulikila, munakamata nyama.
Kwa kufatana na kazi ya zamani, tunaingia kuwinda kutafuta nyama ya kula, na ile kipindi ilikuwa nyama ya kula ikikuwa ya kuuzishiwa.
Mawindo iko ya zamani kwetu tangia zamani mawindo ilikuwa kabisa, tulikuwa na winda mtu akatekaka miteko 30 ni musho.
Kufatana na kazi ya mawindo ya hii siku, tunaona kama mawindo iko inaenda ku désordre. Sababu gani? Manyama inakuwa inapikwa buchana sawa busiku sawa,
Mie Nguvu Chambi ya Chambi nilikuta hapa mawindo iko tatu. Ya kwanza bunduki, ya pili nilikuta miteko, ya tatu umbwa na likila.
Mawindo hayo ndio imetukamata sisi Mulanga na Mngengele, namuna ya kusaidia watoto kwa masomo, namuna ya kutunjisha wanamuke hata watoto. Ndio sasa sisi tunaona kusema kumi masomo ni ya lazima.
Kama mawindo inakuwa leo inakuwa calibre mawindo, kuko mawindo ya kuteka mitego, mtu apashe kuteka samani 200 300,000 pièges. Cela veut dire crise na population inakuwa mingi.
Bageni banakuwa mingi, batu biko natoka Kasai banakuya ti mpaka Mumanyema, banafika vile ya Kindu na hana activité ingine, anakuya tu kuteka nyama pale, banakuwa permanent mupori 8 mois hatoke kumujini, na anakuwa nafikizia kuteka miteko plus ya mamile, iko anateka 800 500 1000 pièges kupori.
Parc yetu iko menacée, wawindaji wanayala ndani ya pori na nyama inaisha kando kando ya parki, ndio maana wanaanza kuwinda ile makalao. Ile ni kutuonyesha kusema nyama inapunguka sana.
Wale wageni wenyewe kuja wanakuya na dawa, wewe peke wananielezea kama tuko na dawa. Ukakamata ule nyama wa kwanza, ule mbuluku wa kwanza, unamkata sikio. Kisha kumkata sikio, anamwacha ule nyama. Siku tena atamkamata ule nyama, maana yake ile nafasi nyama inafanya nini? Inaisha.
Kupori hakuna tena nyama, nyama inapunguka sana kufuatana na mawinda hivi anaenda mara mbili kwa siku, mchana busiku. Hata wakati tulikuwa na baflama hatukuwa vile.
Nyama haonekani zaidi tena, unakuwa tulianjaka kuteka 30 hapa ya kupata nyama tena yawe kumaliza shida na kuwa hata mili piège.
Kitu yenyewe natuletea lo magumu, excès ya achat ya ba calibre 12. Zamani ilikuwa kwa kuuza calibre 12 ifo mpaka baangalie uko na miaka ngapi kwa kubeba calibre 12. Leo ce n'est plus le cas. Leo na kwa tu mtoto hata wa kenza kama iko tu na possibilité yake anaenda anauza calibre, anakuya anaitia. Na leo kuko maizine enye inakuwa localement, batu balikuwa banauza bunduki ifo atume Kinshasa ikuye makanali shuke Kindu namna gani ya kupata mabarua, mais localement leo banakuwa tengeneza macalibre 12.
Bunduki itoke. Kama bunduki inatoka tutakuwa na amani. So bunduki inaitwa utombo kumwingine.
Tunakia kukuta excès ya ile commerce ya ma 00 inapita huko, nakuta mtu yuko anakuya na 4 5 carton ku secteur moya par mois, inaweza ingia mupori plus ya ma 10,000 cartouche ya 00. Uniambie tukafanya miezi 2 miezi 3, resultat kani tutakuwa nayo kupori?
nyama itaisha.
Ile manyama ilikuwa ngulube, sokomutu, makaku, mengela, mamboloko yote ilikuwa kwa wingi. Me kupitia kazi ilikuwa inatumikiwa mbele, ile nyama ilipunguka kidogo.
Wakati mtu anaua kobe 200 kwa mara moja, si kwa ajabu, si ukoo mzima wa kobe ili inamalizika, na kesho kesho yake wanani tena wenyewe watazala kobe ingine, wakati 200 inauawa mara moja.
Kuipori yetu tuko na winda nikiwa na benzangu kwa kutafuta namuna ya kuishi. Nyama kweli haionekani mzuri.
Nyama kama inapunguka, ndio Nyama inapunguka kuona watu wengine wenyewe wanafika wageni hawana kazi ingine, kazi tu ya kuua nyama. We uone kwanza hivi njia inakufa, kinga haiwezi kutoka Kindu na kufika hapa kwa ajili ya kutafuta mpunga wala kutafuta muhoko, inakuwa ni kutafuta nyama.
Nyama iko naonekana kidogo, haiko njo vile kwa ilikuwa mbele.
Jusqu'à présent naona kama mwaka jana tulikuwa na nyama ya mingi sana, mais hii turu hatupate nyama tena zaidi saa vile tulikuwa napata. Tunaona sasa vile nyama inaanza kupunguka kama wala hatujui ni nini.
Mimi peke binafsi niligundua mji huu wa Lekanja ama Bafundo na 1982. Ile makako bolobo ilikuwa mingi sana hapa pembeni ya nyumba tu ziko zinacheza. Kwa kupata zile nyama inaomba ufanye 45 km. Nyama inaisha kweli.
Nyama haipatikani tena vile ilikuwa inapatikana mbele. Nyama haikufe, hata bwana kaingia kupori atatoka na kamboloko saa vile kalikako bo ile likako moya unapenda kula, utavala kwa ile mboloko moya, eh? Utasomesha batoto kwa masomo na ile mboloko moya.
Mawindo ya hii siku kama inaleta fuya isaidie bayote ya mugini, bageni jai batoka mbali, biko banakuya na masasi na bunduki, banaingia kupori, banaua nyama, banatoka banaenda nayo. Comme ça kumugini tunabakia vide, hata namna batoto kukula hayapata pata.
Malisho inakuwa mubaya kwa ajili ya watoto. Wakati wazazi wanaume wakwenda kumapoli, wengine wakakia na manyama, wakakuwa nakula sama mikila tu mabicho ndio tunakuwa pikia watoto. Malisho inakuwa watoto mubaya, ndio inaleta magonjwa ya bwaki.
Kitu ya kwanza ni kusema ICCN haikataze mtu kuwinda nyama. Kama kuko mpaka sheria yenye ina réglementer chasse, ni juu la chasse n'est pas interdite.
Kwa sababu ndani ya sheria ya Kongo 082 kwa article yake ya 4 inasema kama hata mtu mmoja haweze kuua nyama ile inakatazwa na ile yenye haikatazwe bila ruhusa.
Mwenye anaenda winda mu parc, tutaappliquer sheria kwake. Mwenye anawinda nje ya parc, il faut awinde, mais asiwinde, asiue manyama inakataziwa.
Parc iko na limite déjà établie, lakini présence ya projet na watu ya projet dans la zone tampon, ni kusema dans la zone hors parc, haiko kusema ina watakamata hii vile ndani ya parc. Par contre, iliko kazi inaanza inapasha kutumikiwe na bati ya migini pembeni, kwanza kufuata tu faune na kuchunga tu faune à travers contrôle ya chasse na ku période ya kuwinda na période ya fermeture. Na inalomba tu population atumike pamoja na TL2, pamoja na ICCN, pamoja na administration provinciale ba kupata solution na kuchunga hii pori na nyama yake mbele asipotee yote.
Juu leo parc inaweza tumika nabo na njo kazi tuko nafanya utia ma zone de chasse autour mu zone tampon ya parc, juu tuangalie namna gani population nayo inaweza exploiter ile ma richesse yenye iko mule, les produits forestiers non ligneux mais aussi les produits de la faune. Kama tunaiua mzuri na tunaorganiser filière chasse, kama nyama leo ilikuwa inauzikana $10, kesho inaweza uzikana $50 na itafaidia maactivité ya survie ya population, donner une valeur ajoutée ku produit ya chasse, et ça, ça peut être une solution pour ma réseau économique et les populations.
Mara mingi watu wanawaza kama kwenye kunakuwa park, watu wanakuja wenye wanaleta habari ya park wanakuja kuwakataza kula nyama au kuua nyama. Hapana, mimi nawaza kama watu wanafata vizuri mafundisho, kwenye kunakuwa park haikatazwe kuua nyama, sababu park inafanyiwa kwa eneo fulani na pembeni ya ile eneo kunaweza kuwa tena pori ingine yenye inaweza kuwa na nyama yenye watu wanaweza tu kuiwinda, kuiua, sababu hata kama uko na ufugo, kama unaiua kiolela, kesho kesho yake hautakuwa tena nayo. Na ni vile vile hata kwenye park.
Mawindo inakia mbaya, naomba tukamate mipango tukutanike kule mingine yote na taya tupate namna ya kupata ufuko yaendeleshe mzuri.
Shauri tunapasha kuleta ndani ya wachasseurs ama wapiégeurs ni kufatanika na matumizi biko natimia iko vibaya, paske Biko napenda kumaliza nyama mara moya. Juu ya nini tunasema kama banapenda kumaliza nyama? Wakati senye tulikuwa na tembo hatukuwa najua kama tembo itamalizika. Sasa pour le moment tembo inamalizika, leo hii nyama tuko nayo, matumizi biko na itimia, biko na itimiza vibaya. Deki utakuta mutu moya iko natoka samwa na mitete 6, mitete 7, alo ile tunaona kama ni matumizi ya mubaya. Kumbe tunapenda amwe kukwe maniere kani na hatua moya tunapasha kukamata juu ya kugarantire maisha ya kesho.
Wakati sisi tutakwenda kufika kule, tunakuta kama kui pori watu waliingia ona kuwinda. Wa kwanza tutamweza sultani. Eske uliona cheti cha serikali enye ule mtu alikia kuwinda nayo? Kama hakuna, ujua kama au sultani wa mwingine na ule mwari mpatile ruhusa, na ye atakuwa ndani ya maproblemu.
Mutu mwa mgeni kwa nakuya natia miteko 700 kuza ntampo, eske nyama yenyewe nazalaka modèle gani?
Na jeshi tuko tayari kukutanika juu ya ile kipande hapo inatubakia wazi, mugeni atoke abaki nafasi yake, batuachie libre. Ile kipande hapo iko pembeni ya park eba. Tunakatala bageni. Mawazo tuko nao ni ile. Bageni batutokee.
Kama wewe ulikuya Mkongomani, unakia kutoka jimbo lingine, unakia kukala ku jimbo la Manyema, ku groupement au ku collectivité, sisi hatuwezi kusema wa population wako pale wafukuze wale watu, lakini tutawaambia tu kama serikali inaweza kuwatia mikono kama hawapende kuheshimia sheria ya nchi, paske sheria ya nchi, katiba ya nchi iko tu moja ku République Démocratique du Congo yote nzima.
Ce n'est pas du tout autorisé que olali, olamuki, okamati mondoki, okosa mitambo, on dirait que Nzambe asalela yo biloko yango be yo moko. Nzambe asala biloko wana mpo na leta. Alors il est question oyo azali koyoka te, leta akosala mosala na ye ndenge alingi.
Chasseur wa bonobo anapaswa kuwa vraiment considéré comme assassin juu iko tayari hata kuua mtu.
Sisi ni bachasseurs twawindaka, tukakutana naye kupoli, anabeba mtoto saa vile mutu na kwenda natembea naye ni bwima tu, na ukimpika masasi anakamata kumukono na anaangalia damu, ukatafuta kumpika risasi anahengamisha sura pembeni, anasikia buchungu.
Tabia yake inafanana sawa mutu.
Bonobo wanaishi kwa kundi, alafu na kati ya kundi ya wabonobo mama ndiye analinda kundi.
Tabia moya anapasha kuchagua chawe sawa mutu. Tabia moya anakonga moto sawa mutu, utakuta kuni. Tabia moya utaona anasenga samaki na mayani vile mutu anasengaka. Tabia ingine anatembea sawa mutu. Nikiona matabia ile mimi naijua, na ingine mandizi anakula sawa mutu.
Bonobo inatufanana sisi batu Sur le plan génétique, environ 60, 99% iko na akili, inaweza kufikiri, inaweza kutumika kazi, mambo yote inaweza kufanya, inafikiri na kwanza mbele ya kufanya tendo. Wakati wa bonobo wiko wanatembea, wanatafuta chakula ndani ya poli, banakutana na kundi ingine, wanakutana na jamaa ingine, batoto yote banamuke banakuwa na age ya kuweza kuzala, banaenda mfamia ingine. Ni kusema hawezi kuzala na baba yake, hawezi kuzala na ndugu yake ya mwanaume, hapana. Ni sawa vile hata sisi batu, mwanamke anatoka kwa jamaa yake anaenda kuungana na bwana kwa jamaa ingine. Mama ya bonobo atapata mimba yake ya kwanza na mwaka ya 11 12 ans. Kama mtoto anakuya anazalika, mtoto atabakia na mama yake, mama yake anamnyonyesha mpaka miaka 4 ama 5. Na kwa hiyo wakati mama hawezi kubeba mimba ingine, anaweza kupata magonjwa sawa, anaweza kupata diarrhée, anaweza kupata grippe, anaweza kupata typhoid, magonjwa yote ya watu. Na banasema ke organisation sociale ya babonobo c'est une organisation de paix, parce que habapendi fujo, banamuke banaongoza na kimya.
Le bonobo est une de nos espèces phares pour protection. C'est une espèce qui n'existe qu'au Congo, dans la cuvette centrale. La population de bonobo qui se trouve dans la zone TL2 est une des populations de bonobo les plus importantes pour le pays et pour le monde. Les enquêtes menées depuis 2008 ont montré toujours qu'il y a des bonobos dans la zone qui est désignée comme parc national et aussi bien dans les zones contiguës autour.
Particulièrement juu ya bonobo, nimesema ke iko rare, tunaikuta mpaka mwinji yetu, iko totalement menacée, nombre iko inashuka, iko inashuka. Tunaweza kushangala hiyo espèce ina disparaître.
La faune continue à diminuer, raison pour laquelle même les espèces totalement protégées, comme les bonobos, qui est une espèce phare pour ce parc de la Lomami, elle n'est pas également épargnée par cette menace.
Mkufanya monitoring ndani ya parc, tukakuta ba braconniers banaua nyama hii inaita sokomutu ambayo inakatazwa, wao wakakimbia. Tukasema hapana, inafaa tutoshe ile nyama tuilete kwa mikono ya ICCN.
Tunamkula kwa sababu ni nyama.
Ku parc ya Lomami, bonobo iko espèce phare mwile parc. Sheria nchi yetu inakataza kuua bonobo. Mwenye anaua bonobo anapaswa hukumiwa. Juu kama mtu anaua bonobo iko sana anaua mtu anapaswa hukumiwa vikali.
Tutaangalia saa vile bonobo. Bonobo si haiko kuma inchi yote, ni kuinchi ya Kongo njo kwenye iko, na kama iko kuinchi ya Kongo na mainchi zingine, kumbi tuko na fierté kuona kama inchi yetu iko parmi mainchi ingine yenye iko na maespèce yenye haiko kwa mafazi ingine. Dans ce cas-là, l'État anakataza kuua ile maespèce pour que tusimanize hayo. Tukaiua, shi hatujue hesabu yao kupori biko ngapi. Sasa wakati tunataka kubaua, tutajuaje kama banataka kuisha sasa tusibaue tena?
Leo watu wangana endelea kuua bonobo, mimi mwenyewe nitakuta naua bonobo, désormais tutaanza bafunga. Tuko en cours ya kuangalia namna gani tutakuwa na bavoka yetu tuanze beba obligatoirement kwa justice na tunafuatilia dossier mpaka procès ikuwe public du servir de leçon ku bengine. Donc bonobo en bref, c'est un animal totalement protégé. Ikuwe mu parc, ikuwe nje ya parc, ati ikuwe nje ya manyumba yetu Kindu, il reste protégé.
Juu ya bonobo, ile race ya makako, tulisha kuanza kuambia kama ni kitu kenye Inapeleka territoire yetu ya Kailo popote duniani ionekane, na yenyewe itatuletea faida zaidi ku territoire ni ile ni espèce yenyewe, na waelezea kila mara population wasikusie kwayo, paske kama hayo iko wageni watapenda pia kuiangalia, paske tunajua kama iko espèce mwenyewe duniani zaidi haiko, wanaikuta zaidi ku Kongo, na ni kitu kenye haiko kudunia. Watu wengi watapenda kuya kuiangalia, tutaingiza faida mingi kwetu ku territoire ya Kailo, na territoire yetu itajulikana popote duniani.
L'approche maintenant est d'arriver à assurer la protection et conservation de cette espèce, pas seulement dans le parc, mais dans la zone contiguë où la conservation de bonobo sera assurée en collaboration avec une participation importante de la population des communautés locales qui occupent la zone.
Soko mutu ni nyama mwafa ana shia. Kwa ule mwana muwaka tutazidi kuwapaisha mashauri makusiba ashimuwe siku ingine, kwa sababu ni nyama mwana pendezwa na anafanana na shia wanadamu.
Taomba kwa ndugu yangu bashase, shauri ni kusema baache kuua nyama ambayo inakataziwa saa vile bonobo, na baheshimie mipaka ambayo serikali ilitia. Batumike huku kuparti yao na kule kwenye inaita parke baheshimie nyama izalane. Kesho yake tutaona maendeleo ya kwetu.
Mimi walomba muchunge bonobo. Bonobo fasi yake ya kuishi ni pori. Fasi yake ya kuishi si kunyumba, hapana. Haiko ndani ya chungu, haiko sahani kwa kukula, hapana. Fasi yake ya kuishi ni pori.
Conseil ya siku pasia banduku yetu bale bachasseurs benye biko bana continuer kupika tena babonobo, njo tunabakia saa bila avantage yetu ile kwa bonobo, sababu tembo inashuka. Juu ya nini? Tulipika tembo, tulifanya ile maactivités yote, hakuna hata nyumba hii moya ya linzaza yenye iko pale. Iko saa vile chance tunabakia na bonobo. Ile bonobo ile tunapasha kuilinda ikuwe saa vile avantage yetu.
Hiyo mimi naweza kusema kwa ndugu ya Kindu, wakula nyama ya bonobo ni sawa vile unakula mtu. Nani anaweza furahi waseme kama yeye alikula mtu? Nyama, mambo yote imeisha kusema, unaona kama bonobo iko sawa na sisi. Ama unachinja bonobo, haujui kama ile bonobo alikuwa na malali gani, kama alikuwa na virusi ya sida, eko na wewe unajilumiza, damu yako inapita inakutana na damu yako yake inakutana na ya kwako, virusi ya sida inapita kwako, yeye hata kufa, lakini wewe utakufa. Bandugu ya Kindu, bonobo iko trésor kwa nchi yetu.
Bachasseur oyo bazali koboma babonobo, nazali kobenda bango matoi, batika. Batika koboma nyama be ndenge bango moko balingi. Ezali nyama ya leta. Leta nde aza kobatela nyama na ye na lopango na ye. Mais soki baza koboma yango na ndenge ya nko, je pense que service ICSM ezali wana, basoda na bango bazali wana, bakoya na bango mpe na bakonzi mpona kososolisa bango mpe baamende ezala na kati.
Tunaona kama ni soko mutu ni nyama mwafa ana shia.
Tabia yake inafanana sawa mtu.
Le bonobo est une de nos espèces phares pour protection. C'est une espèce qui n'existe qu'au Congo, dans la cuvette centrale.
En bref, c'est un animal totalement protégé. Ikuwe mu parc, ikuwe nje ya parc, ati ikuwe nje ya manyumba yetu Kindu, ireste protégé.
Bonobo fasi yake ya kuishi ni pori. Fasi yake ya kuishi si kunyumba, hapana. Haiko ndani ya chungu, haiko sahani kwa kukula, hapana. Fasi yake ya kuishi ni pori.
Bachasseur oyo bazali koboma babonobo, nazali kobenda bango matoi, batika.
Pori kwetu tunaishi je tangia bababo kwetu pori inatuvalisha, inatusomesha masomo na batoto, ile pori tuko naishi mzuri.
Zamani batu balikuwaka banaingia mbele, unafika localité, anafika kwa base yake, anafika kwa ng'ombe chambi, na njo kwenye atakwambia akusema fulani anakuya na bunduki ama fulani anakuya na miteko anataka kuingia kupori, na njo chef de localité na sie base tutakuya namuna ya kumuonesha ya kusema hapana, hii utatulambula hivi.
Kwa kufatana na kazi ya zamani, mawindo ya zamani yenye tulikuwa tunafanya zamani, tunaingia kuwinda kutafuta nyama ya kukula, na ile kipindi ilikuwa nyama ya kula ilikuwa ya kuuzishiwa.
Batu wako bajingilia tu kwa fujo tu. Nikata kuuliza mtu sasa, hutaniuliza sababu polisi kwa ya leta na njo fujo inaingililia kupoli, na paka hivi nyama inakosa amani sababu ya wale bawindaji kukosa kunijua kusema mi shefu niko na mamlaka.
Tunaweza kusema kwa siku ya leo mawindo sasa inakuwa gisi ya commerce. Kwa ile namuna tunakuwa tunaua nyama kwa wingi, haita permettre ya kusema batoto bakutanishe ile nyama. Or shi ba environnementaliste tunajua kwamba nyama au mali yote ya poli inakaa ni mali ya ukoo. Batati bababu yetu balikutanisha kubapitia batate yabo, bababa yabo, bakachia babu yetu, batate yetu bakachia bababa yetu, bababa yetu walituachia sie. Sasa sie tutachia batoto nini? Tukaangalia leo nyama inapunguka sana kwetu kubalanga na kubangengele.
Watu wanawinda na makalibre 12, watu wanawinda kuteka miteko, watu wanawinda na mishale, lakini ya muhimu yenyewe inamaliza nyama ni miteko, sababu muteko itachunga nyama pale masiku miezi, nyama itakia kufa pale, ingine inaoza, nyama inakimbia, nyama inapungua.